Penzi, karibuni tena kwenye episode yetu ya leo. Na leo na kila kama mnavyojua utaratibu wangu, nataja majina manne ya watu ambao wananisupport, watu ambao wana comment, wana like na ambao wamesubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa hiyo kama unataka kutajwa kwenye episode yangu inayofuata ni rahisi sana. Una subscribe kwenye account yangu, una like, una comment na kutaja. Kwa hiyo majina matatu ambayo naenda kuyataja leo, naanza na Aziza Maulid, anafuatia Elia Obadia. Huyu Elia Obadia huyu ali nani lose comments mbaya. Ngoja tu nimtaje kwa sababu nishamtaja. Mtu mwingine anayefuata anaitwa Agneta Mahenge. Mtu mwingine wa mwisho anaitwa Woman of God. Hilo ndio jina lake jamani, a Woman of God. Huyo Elia Obadia ameacha comment mbaya, anasema ni story ya kutunga. Wewe Elia Obadia, wewe shetani ya kulambe matako. Jamani, kama kawaida, kama ilivyo utaratibu wetu na desturi yetu, karibuni sana kwa episode yetu ya leo. Na katika episode yetu ya leo jamani, nimejishikia snacks zangu hapa. Kwa hiyo kama na wewe unataka kwenda kuchukua snacks zako na kajuisi kako, karibu niwasimulie story ya leo jamani, karibuni. Jamani, huyu kaka alimsomesha mwanamke. Huyu kaka anakuambia alikuwa kipindi alikuwa na bodaboda, alikuwa na bodaboda za kwake kama mbili na nyingine alikuwa anaendesha mwenyewe. Sasa kuna tajiri yake ambaye alikuwa anampelekeaga vitu. Anaenda, unajua wale mabodaboda ambao mabosi wenyewe wanapiga simu, wewe wewe vitunguu, wewe nini? Basi huyo bodaboda. Basi bwana, kuna msichana akawa ameletwa hapo ndani, akawa amempenda mwenyewe, anakuambia dada, huyo binti nilimuona alikuwa kama ni mpole, ni mtulivu, naelewa vizuri. Kwa hiyo nikampenda, nikamtongoza, tukawa tumeanza mahusiano. Nikawa namuona binti ana juhudi sana, yani alikuwa ana juhudi sana za kazi, mahusiano yake wakawa wanamsifia kwanza kwamba ni binti mzuri nini hivyo. Kwa heshima na taadhima, akamfuata bosi wake kwanza, bosi wake na yule binti, akamwambia bosi, tafadhali, nimempenda huyu binti, sina nia naye mbaya, kama inawezekana naomba niingie naye kwenye mahusiano, na kama pia inawezekana mimi nitamuendeleza kwa kitu ambacho anakitaka. Bosi wake akamwambia sawa, kwa sababu nimekujua muda mrefu, sijawahi kusikia stori zako mbaya, basi uko huru, unaweza kuendelea na huyo binti. Akamfuata binti akamtongoza nini, wakaelewana, wakaanza mahusiano, wakakubaliana huyu binti aende MEMKWA akasome hizo shule ambazo kama unataka kwenda kusoma si madarasa mangapi mangapi, sijui MEMKWA inavyofanya kazi actually. Akaenda MEMKWA, akaenda akasoma. Kasoma mwenyewe kamaliza, akasoma sijui form 1 na 2 ambao I think wanaunganishaga form 1 na 2 nini kwa watu wenye IQ kubwa. Na huyu kaka anakuambia kweli huyu binti alikuwa na akili sana, yani alikuwa na akili mno, kwa sababu yani vitu ambavyo alikuwa anaelewa ni vitu vikubwa sana. Huyu kaka hakubahatika kusoma. Kwa hiyo aliona akimsomesha mke wake labda akamuendeleza. Si unajua tena kwenye ndoa hii mtu mmoja awe juu mwingine awe chini. Kwa hiyo ndio maana akasema mimi kumsomesha huyu binti sikuona shida. Akamsomesha binti. Wakati huo anaendelea kuhangaika, anaendelea kutafuta kazi kwa babake. Anakuambia pesa yote ilipokuwa inaingia, pesa yote aliyokuwa anatafuta, pesa ikawa inaingia kwenye akaunti ya huyu dada kwa ajili ya kumsomesha. Anakuambia huyu kaka alikuwa kashaanza hadi kujenga, lakini ilibidi aache ujenzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumsomesha huyu binti. Kamsomesha binti, kamaliza mpaka form 6, kaenda chuo mwenyewe, kaka anaendelea kuhangaika. Huyu kaka anakuambia bahati mbaya binti akiwa mwaka wa pili akapata ajali. Akapata ajali akawa amekatika miguu, ikawa imekatikia hapa kwenye magoti, hivi viungio vya hapa kwenye magoti hichi kipingili akawa amekatikia hapo. Sijui naelewa vizuri. Na anakuambia alikuwa na pesa nyingi sana zilikuwa zinaenda kwa huyu binti. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anajua watu ambao wanasoma chuo, chuo kuna tamaa nyingi sana. Unajua msichana labda akikosa kitu fulani anaweza akajikuta ameingia kwenye tamaa za kuanza kutafuta wanaume wengine, sio kwenda kutafuta masponsa. Wenyewe mnajua mambo ya chuo jinsi yalivyo. Kwa hiyo anakuambia ni pesa nyingi sana ambayo nilikuwa napata, nilikuwa najitahidi sana, pesa nyingi sana inaenda kwa yule binti, kwa sababu sikuwa natamani yule binti aingie tamaa, kwa sababu alikuwa hapati matumizi, alikuwa hapati vitu vya kutosha. Kaka akawa anaingia mfukoni. Ikitoka wigi jipya, binti yumo. Nguo mpya, binti yumo. Sijui simu mpya, binti yumo. Na vitu kaka akawa anafanya kwa sababu yeye alikuwa anakuambia mimi nilikuwa najua binti akimaliza kusoma, akianza labda kufanya kazi, tutapunguziana majukumu, at least sasa nitakula matunda ya, sijui unanielewa vizuri. My friend, alipopata ajali, binti kwanza nafikiri aliacha kuomba hela, binti akaendelea kuomba hela. Huyu kaka anakuambia ikabidi aanze kuingia mitandaoni kuomba hela, kwenda kuambia watu maarufu, jamani naombeni mnisaidie, mnipostie, nilikuwa nafanya kazi zangu, sasa hivi mambo yameenda ndivyo sivyo baada ya kupata ajali, kwa hiyo nahitaji msaada. Akawa anaingia mitandaoni anaomba nini, unaelewa vizuri. Pesa zote alizokuwa anapata my friend, binti akawa anakomba zote. Huyu kaka anakuambia alikuwa ana uwezo wa kuingiza hata 500,000, 600,000 kwa siku, lakini huyu binti anachukua my friend, kwa sababu kila kitu kipya alichokuwa anapata Anataka, anakitaka na anataka apewe. Na akawa anamtishia kaka, anamwambia wewe kama hutaki kunipa kwa sababu sasa hivi unaona niko chuo naweza nikampata mwanaume yoyote, kwa kama hutaki kunipa niambie, mimi nitajua cha kufanya. Huyu kaka akawa anasema yani kote nilikoanza kote huko tulikoanza mpaka sasa hivi tulivyofika, nije kukata tamaa sasa hivi hapana, ngoja niendelee. Kaka akaendelea kumhudumia huyu binti. Kamhudumia na kwambia binti akamaliza chuo, na kwambia wakati huo hakuwa anaishi na kaka. Binti alimwambia mimi nataka unipangie sehemu, nataka unipangie chumba na sebule nikae, kwa sababu marafiki zangu mimi wanakaa peke yao na sitaki kukaa na wewe kwa sababu sitaki marafiki zangu wanione sasa hivi naishi na mwanaume sijui nini. O chuo mimi sijui principal akijua unaishi na mwanaume sijui kuna pointi anakupunguzia. Kaka kwa sababu alikuwa hajui hayo mambo akajua ni kweli huyu mwanafunzi nikiishi naye labda anaweza nikafungwa, maana ndio binti alichokuwa anamwambia. Kwa hiyo akawa anaishi peke yake. Analipa kodi kwake, analipa kodi kwa binti. Analipa umeme, analipa bills kwake, analipa na kwa binti. Binti alikuwa halipi chochote na alikuwa yani anakuambia huyu binti ni kama sasa hivi huyu kaka ndo anakuambia ni huyu binti nilikuwa namuona mpole mtulivu, lakini baadaye nilikuja nikaona kama huyu binti ni kama alikuwa ananikomoa. Sio kama alikuwa ananikomoa, alikuwa anamkomoa huyu kaka. Sijui unanielewa vizuri. Basi my friend, maisha yakaenda hivyo. Huyu binti alipomaliza sasa chuo akapata kazi, bahati nzuri akapata tu kazi. Huyu kaka anakuambia katika pita pita zake hizi za kuombaomba nini, unajua unakutana na watu wengi. Anakuambia kuna kipindi alipostiwaga mtandaoni, kuna mtu mkubwa tu akawa amemtafuta akamsaidia, alafu wakawa wapo wako hivyo bega kwa bega. Kwa hiyo alipomaliza chuo huyu binti, huyu kaka akaenda akamuomba yule mtu, please wewe unajua ni mtu mkubwa sana, naomba unisaidie huyu binti apate kazi. Kweli binti akapata kazi. Alipopata kazi akaanza yani kama dharau, yani unajua huyu kaka akawa akimpigia simu wakati mwingine apokea, akimtumia message ajibu, unaelewa vizuri mawasiliano yakawa shida. Akimpigia simu dada akipokea, yani anapokea anaongea, afu anaanza kumwambia mimi niko busy bwana, unapenda kupiga simu kila saa, unafikiri wote hatuna kazi kama wewe bwana. Ukiwa msomi, yani ungekuwa msomi at least ungenielewa, ila hata nikikwambia hautonielewa. Huyu kaka akawa anamuuliza mbona unaniambia hivyo, mbona unaongea hivyo mpenzi wangu? Huyu dada akamwambia nataka nikuongeleshe. Wewe hujasoma, umeishia la saba. Mimi ni msomi, unataka nikuseme nikuongelesheje? Hakuna chochote utakachokielewa. Sasa hivi niko kazini, niko busy, kwa hiyo naomba uache kulalamika. Kaka akaona sijui itakuwaje, mbona mambo yamekuwa hivi, akawa analalamika. Hapo dada bado akaendelea kumuomba hela. Mwisho wa siku huyu kaka akamwambia, mpenzi wangu, sasa hivi ushamaliza kusoma, nishakusomesha, nishamaliza kila kitu, sasa hivi upo una kazi yako. Naomba at least hii pesa kidogo ninayoipata sasa hivi, naomba hata nijenge chumba kimoja, nimalizie kanyumba nilikokuwa najenga, nipandishe hata chumba kimoja ili niache masuala ya kulipa kodi, kwa sababu najua hali yangu, hizi nyumba za kupanga zinasumbua, inabidi nitafute sijui miguu ya bandia. Alafu pia hizi nyumba ambazo tunaishi jinsi ya kuaccess choo ni ngumu, kwa sababu mimi hana miguu. Kwa hiyo jinsi ya kuaccess choo kwake inakuwa ni ngumu, kuna mazingira ambayo anatakiwa aishi. Binti akamwambia sawa, kama umpata mwanamke mwingine basi utajua mwenyewe ni mwanamke wako, na kama ulikuwa unataka kudate mwanamke msomi ungejua tu kwamba mwanamke anahitaji kuhudumiwa. Mara kaka anakuambia pesa alizokuwa anaomba sio 20,000 30,000 tena, ni malaki mamilioni. Alikuwa ananiambia sasa hivi mimi ni msomi, kwa hiyo matumizi yangu yameongezeka. Unajua kabla sijakuwa msomi mambo yalikuwa ya kawaida, lakini sasa hivi kwa sababu mimi ni msomi, kuna vitu vingi nahitaji ambapo hata nikikwambia huwezi kuelewa. Kaka ndo akamuomba, naomba basi unisaidie sasa hivi niache tu nipandishe hata chumba kimoja, nijenge kachumba kimoja, nijenge sehemu ambayo najua nitakuwa na uwezo wa kuaccess choo vizuri. My friend, baada ya kumwambia hivyo, binti akawa hapokei simu, hapokei simu, hafanyi nini. Siku hiyo kaka yuko nyumbani kwake sasa, anakuambia akawa amemaliza, amepandisha chumba haraka haraka kama ndani ya miezi miwili, ili mjue ni kiasi gani alikuwa anapata pesa nyingi. Maana nakwambia ni pesa, sio kwamba nilikuwa na akiba, ni pesa hizi ambazo unapata hapa ndio nilikuwa nipandisha chumba na sebule na choo. My friend, siku hiyo akawa hapo sasa, hapo katikati akawa anampigia yule dada apokee, yule dada apokee, yule dada apokee. Siku hiyo ndo akasema ngoja niende nyumbani kwake, ndo akawa ametoka ameenda nyumbani kwake. Nakwambia akafika nyumbani kwake alipokuwa anakaa, alipokuwa amempangishia mwanzo, akakuta hayupo. Akaulizia majirani, majirani akamwambia kwani hujui mbona huyu kahama, akahamia wapi? Wakamwambia alipohamia, maana sio mbali, kuna apartment fulani zilikuwa zinajengwa hapo. Nakwambia huyo kaka akaenda, kufika akagonga mlango, dada akatoka, nakwambia wakawa wakasalimiana hapo. Dada akaanza kumuuliza, hiyo umefuata nini? Kaka akamwambia nimefuata nini? Nimekuja kukufuata mke wangu kwa sababu nakutafuta, haupatikani, nakupigia simu upokei. Dada akamuuliza mke wako, mke wako yupi? Mke wako which? Mke wako where? Mimi sio mke wako tena, ukome, usiniletee mazoea. Kwanza wewe kwambia uje hapa ni nani? Unataka kuja kuniaibisha, unataka kuja kuniaibisha kwa majirani zangu. Unataka kuja kuniaibisha kwa watu ambao wanaishi hapa. Kila mtu unataka ajue kwamba mimi na date na mwanaume kilema. Hapana, usitaki kunitia aibu. Kwanza nini nikwambie tu, asante kwa kunisomesha, lakini mimi sikukulazimisha. Ulitaka mwenyewe kunisomesha, asante sana, ushamaliza, Mungu atakulipa, lakini mimi kuendelea na wewe sitaki kwa sababu siwezi kuwa na mwanaume kilema. Na dada anaongea hivyo ni mbele za watu, maana watu walikuwa washaanza kuja kuja, maana walikuwa wanapigizana kelele. Ni mbele za watu, kamwambia mimi sikutaki, siwezi kuwa na mwanaume kilema. Mimi sasa hivi naweza kupata mwanaume yoyote ninayemtaka. Sitaki kuendelea na wewe nikuumize, na kuambia tu mapema ili kama Kama ni kuniacha, ni kutafuta mwanamke mwingine, utafute mwanamke mwingine. Hiyo mapema mapema wapi dada? Mbona ulipokuwa unakula pesa zake ukumwambia mapema? Hiyo mapema wapi wakati ushampotezea kaka watu miaka na miaka na pesa zake ushakula mamilioni na mamilioni? Shetani akulambe matako mbwa wewe. Ndio akamwambia mimi sikutaki kaka watu, akaondoka akiwa analia, nakwambia kaenda nyumbani na kaenda kaka akifikiria pesa ambazo katumia mamilioni na mamilioni ya pesa, muda ambao kapoteza mpaka kapata kilema, maana anakwambia alikuwa halali muda wote yuko barabarani, yani analala masaa mawili matatu, kwa sababu huyu demu alikuwa anataka pesa nyingi sana. Kwa hiyo hata alipopata ajali, alipata ajali kwa sababu yani alikuwa anaendesha pikipiki akiwa amechoka, akasinzia kidogo, ndio kwenda kuingia chini ya lori. Yote kwa ajili ya huyu binti. Alafu binti kamwacha. Kaka ndio moja akaniambia, Dalizi, naomba unisimulie, naomba unisaidie kusimulia story yangu, labda watu watanishauri cha kufanya. Mimi nimempa namba ya mganga, yani nimemwambia kaka namba nauza 5,000 lakini namba nakupa bure. Kamroge mbwa huyu, kamroge. Mtu gani una huruma? Mtu gani una roho ya utu? Umekula pesa za watu, za kaka wa watu, bora hata angekuwa mzima. Bora hata ungekataa sikusomesha. Yaani bora hata ingekuwa tu ni mahusiano haya, mahusiano ya kawaida tu, kaka wa watu ukamwacha akaondoka na maisha yake. Kapoteza mamilioni na mamilioni ya pesa. Kwa nini usingemkataa mapema? Hata alivyopata kilema basi ukamwambia basi mimi sikutaki kwa sababu wewe ni kilema. Ukaacha kwanza zaidi ya miaka 3 tena baadaye ili ule hela zake zote, yani mpaka sasa hivi kaka watu kapoteza mamilioni na mamilioni, sasa hivi unakuja kumwambia tunakwambia mapema. Mapema ya wapi mbwa wewe? Ibilisi shetani mbichi wewe. Binti, shetani akulambe matako. Nimempa namba ya mganga. Nimempa namba ya mganga na mganga mwenyewe nimempigia simu nikamwambia, mganga, kuna kaka fulani ambaye namba yake inaishia fulani ya, akikupigia simu muhudumie VIP. Sio unanielewa vizuri, muhudumie VIP, ampige kimbola huyu dada. Baada ya kusomeshwa unaanza kuleta ujeuri, unaanza hapana kwa kweli. Wanawake mimi nasemaga wanaume wanaumizaga wanawake, yani nikiona mtu kamuumiza mwanaume naumie tu, lakini no this sio aina ya maumivu ambayo tunaongeleaga jamani. Hey. Ah, this is too much. Na mimi nimempa namba kaka akamroge tu. Jamani, asanteni, asanteni kwa kusikiliza. Kwaherini jamani, tukutane kwenye episodi yetu inayofuata. Bye.